Mheshimiwa Abdul Yusuf Maalim, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swala la nyongeza. Je, serikali inatumia njia gani ya kuelimisha wananchi juu ya athari ya mifuko hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala moja la nyongeza la Mheshimiwa Abduli kama ifuatavyo. Baada ya sheria hii kuwepo, kwa sababu sheria imeelekeza tuwe tunatoa elimu kupitia kuwapelekea wananchi kupitia njia mbalimbali. Kwa hiyo zipo njia tunatumia za vyombo vya habari vikiwemo televisheni, redio, magazeti na namna nyingine. Lakini pia tumekuwa tunawakusanya wadau wakiwemo hasa wamiliki wa viwanda, tunakutana nao kwa pamoja, tunawapa elimu namna ambavyo wanaweza wakapunguza, ikiwezekana wakaondosha kabisa changamoto la kuzalisha mifuko ya plastiki, kwa sababu imekuwa inaleta athari kubwa kwa jamii.
Mheshimiwa Mariam Omar, la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, serikali ina mpango gani katika kuhakikisha vifungashio mbadala ya mifuko hii ya plastiki inapatikana kwa wingi hapa nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mariam nataka afahamu kwamba kuna vifungashio lakini kuna na mifuko ambayo imependekezwa na hiyo ndio ambayo haichafui mazingira. Sasa vifungashio vitaongezeka kwanza kwa mujibu wa sheria, kwa sababu viko vifungashio ambavyo vimeruhusiwa kisheria, lakini viko vifungashio ambavyo viko vinasambaa huko ambavyo havijaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo the way ambavyo kampuni zita, kwa sababu ili kifungashio kiwe kisheria, kwanza kiwe kina nembo ya kampuni husika, maanake tukione hichi ni Chilo Company. Hata ikitokezea kifungashio kimeenea, tunajua tumfuate nani ambaye amesambaza vifungashio hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutaendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii, hasa wenye viwanda watengeneze vifungashio ambavyo vimeruhusiwa ili viweze kuwa vingi na tuondoshe kabisa vifungashio ambavyo haviko kisheria katika jamii.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.